Amolo Odinga. Wangapi wamenisikia leo hii? Wangapi watapiga kura vile tunasema? Msinipangusie machozi yenu tena, nimewaambia sababu hiyo. Hata hatuongozi maiti, tunaongoza watu, si ndio? Basi hebu tupige makofi sasa, tukaribishe moja. Basi.
Haya. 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 Watu wa Lomuk Spy Koku Chamge Lomuk oye! Lomuk oye! Vijana oye! Wamama oye! Wazee hai! Asanteni sana. Baba amekuja. Amekuja. Una furaha? Una furaha? Niko na furaha tele kurudi tena hapa. Na nimekuja hapa leo na gavana wangu hapa profesa. Na leo vile vile nimekuja na ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. So na Kalonzo amekuja, ameungana pamoja na sisi. Sasa sisi tunatembea pamoja. Naleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Juzi mimi nimetangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tukikaa hapa, tumezingirwa na milima hapa na bonde hapa. Hapa mlima kule kuna maji mingi zaidi. Hapa chini kuna rutuba mingi zaidi ambayo imetolewa na maji kutoka kule mlimani. Hapa hii yote chini hapa inaweza kuwa ghala ya Kenya. Hii bonde ya Kerio hii inaweza kulisha taifa yote ya Kenya. Sio? Sivyo? Sasa nyinyi mnakaa hapa, hapa chini kuna chakula, ndani ya hizi milima kuna madini mingi zaidi. Madini mingi zaidi ambayo iko hapa. Lakini watu ni maskini, sio? Si watu ni maskini? Babu yenu waliishi hapa namna hii, wakaangalia milima hii, wakafa mafukara. Baba yenu wakaangalia namna hii, wakafa mafukara. Nyinyi vile vile mko hapa namna hii, mtakufa fukara. Watoto wenu vile vile, wajukuu wenu vile vile namna hiyo, sio? Mpaka tubadilishe mtindo. Sawa? Hatua ya kwanza tunataka ni amani. Number 1, amani. Number 2, amani. Number 3, nini? Bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo. Without peace there will be no development. Sawa sawa? Sasa hapa nyinyi mnakaa hapa ni wandugu. Hapa kuna Wapokot, kuna wa Marakwet, kuna Watugen, kuna Waturkana, sio? Sivyo? Si ni wandugu yote? Kuna mtu mmoja ambaye alichagua azaliwe Mpokot, hata Marakwet, hata Mturkana, hata Mtugen. Hiyo ni ajali ya Mwenyezi Mungu, sio? Sivyo? Lakini wewe ni binadamu, wewe ni Mkenya, sivyo? Mimi kwanza ninataka kuona kama kuna amani hapa katika bonde la Kerio. Hiyo ni hatua yangu ya kwanza. Na tutakuja tutaketi chini pamoja, tutaongea kwa njia ya kingwana. Sawa? Ili amani rudi hapa. Amani kirudi, tunaweza sasa kupigana na wale maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Haya ndio maadui yetu makubwa. Lakini hatuwezi kukabiliana na wale maadui kama hakuna amani, kama hakuna upendo, kama hakuna mapenzi baina ya makabila yetu.
Nataka kuwe na mapenzi, Watugen na Waturkana wasalimiane, na Wamarakwet na Wapokot wasalimiane. Sawa sawa. Tunataka kubadilisha hali ya maisha. Tukiendelea mbele tutabadilisha vile tunakaa. Hatutaki kuona kama watu wetu wanategemea tu mambo ya mifugo na mambo ya kilimo peke yake. Tutataka kubadilisha hali ya maisha hapa iwe kama vile huko ule Ulaya. Wazungu waliwacha mambo haya pre-industrial society, ambayo watu walikuwa wanapigana hapa na pale, wanauana kama nzige. Baadaye wakaja wakastaarabika na nchi yao ikaendelea kimaendeleo. Hapa Kenya tunaweza kufanya namna hiyo, ama sivyo? Tunaweza kufanya. Sasa nimesema tunabadilisha mtindo. Nilitangaza juzi ya kwamba kwa upande ya ujinga, kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Sawa. Na wakimaliza elimu watapata kazi ya maana. Kazi ya maana ya kupata mshahara vizuri, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nataka kusukuma wheelbarrow irudi chini. Si sawa sawa? Jana Rais Uhuru alirudisha bei ya mbolea kutoka 6,000 kwa gunia mpaka 2,800, sio? Simona hiyo? Na hiyo ni bado mambo bado. Tutarudisha zaidi. Tukishika hatua itarudi mpaka 2,000 kwa gunia, sawa sawa? Ili wakulima wetu waweze kulima vizuri na wapate riziki yao kutoka kwa mambo ya kilimo, sawa? Ingine ambayo nimeambiwa ni mambo ya barabara. Hii barabara hii ambayo inatoka kule chini upande ya Tambach ambayo inaingia hapo na shikana hii ya Marich Pass. Hii yote tutaweka lami. Sawa sawa? Alafu hii ingine hii ambayo inapanda hapa kutoka Tot inaendelea Loruk inaingia huko upande ya Marigat. Alafu inaingia mpaka huko Nakuru. Sawa sawa? Ili ukitoka hapa unaweza kwenda Nairobi kwa njia ya rahisi zaidi. Ama sio? Mnaunga mkono hiyo? Mnataka ifanyike? Eh? Upande mwingine mambo hii ya mambo ya irrigation, nimesema tutajenga vile vile ile damu ile ya Arror na Kimwarer. Sawa sawa, alafu tulete stima hapa chini. Stima tunaleta karibu na miji pale watu wanaishi, na bei vile vile itakuwa bei ya nafuu. Eh? Hiyo ni kwa upande miundo msingi, upande ya maji, upande ya barabara, upande ya stima na upande ya hospitali, sawa? Kwa upande ya matibabu, tumesema hali ya matibabu wakati huu si mzuri zaidi. Tunataka kuboresha ili matibabu iwe karibu na watu na vile vile gharama iwe chini. Tunataka inaitwa kwa kimombo availability, accessibility and affordability. Sawa? Sawa sawa. Na suluhisho inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba hospitali iko karibu na daktari wako pale, manases na dawa iko hapo, na watu wanaweza kumudu kwa kuweka watu wote, wamama, vijana, watoto, wazee, wote chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili wakiwa wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Baba Care. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono Baba Care? Eh? Ingine tumesema kuna wale watu mafukara ambaye hawana chochote, Hoehai hawinde, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha. Hawa watu katika nchi zingine kama Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, hawa watu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Inaitwa Social Protection Program. Tutaleta Social Protection Program hapa Kenya. Hawa jamii ambaye hawana chochote watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wale watu wa Tangatanga wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Hakuna pesa Kenya hii. Mimi nawaambia hao ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale hawa jamaa wanapenya naye hazina zetu, wanakwenda naiba pesa zenu, baadaye wanatoka naye kwa magunia. Sema wanakuja na pesa kwa gunia. Anakuja anasema, oh, sasa nataka kufanya harambee kwa vikundi vya vijana milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi huyo jamaa anafanya harambee shilingi milioni 100, lakini mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Inatoka wapi hiyo? Hata Safaricom haiwezi kufanya harambee kiasi hiyo, sio? Sio ni pesa ambayo ameiba. Mimi najua pale jamaa anapenya, nitaziba hizo zote, nitakuwa na pesa ya kutosha kwa hii mpango. Hii adui wenu mkubwa zaidi inaitwa ufisadi. Ufisadi tutaua. Tutamaliza ufisadi ili tuwe na pesa ya kutosha ya maendeleo ya watu wetu. Tumuko tayari namna hiyo? Tayari tutembee namna hiyo? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi, tunaanza safu mpya, msafara mpya. Hatutaki chuki, hatutaki vile vile udanganyifu. Unaona hawa jamaa jana wanatufanya sisi njama. Sisi hatujapiga mtu yoyote. Wakati ambaye kumekuwa fujo pale popote tumelaani. Jana mimi naona kitu vitu vioja. Vijana wanakuja, sisi tumekwenda tu pale kwa maiti kwenda kusema pole kwa jamii. Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe. Mawe inanyesha kama mvua kwa gari yangu. Inanyesha kama mvua. Sasa nakuja namna hii, nasema kitu gani? Jonathan ananiambia mimi hii ni mawe yote nakuja. Kutoka pale mimi naingia ndani ya ndege. Kia ndani ya ndege naona mtu pale anarusha mwamba kubwa. Amebeba jiwe kubwa anarusha hapo. Kwa ndege mimi naangalia kitu inakuja, jiwe inakuja na kuna mahali ya kwenda. Inakuja pa! Na mimi nashangaa. Kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani. Niambia bwana wewe, mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini? Kitu gani hii? Si ni shetani? Sisi tumesema tunataka Wakenya ndio wawe waamuzi. Ikiwa kama Wakenya utakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda, vile tutakushinda, wewe chukua virago vyako enda nyumbani. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Mnaunga mkono? Kwa mimi nasema nataka sisi zote tuungane pamoja kama Wakenya. Nyinyi nyote tukae pamoja kama watu moja. Sio? Na mimi nataka nyinyi muwe kama wanajeshi wa baba. Nataka mkubali kuwa wanajeshi wa baba. Wangapi wanakubali kuwa wanajeshi wa baba? Utakuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo nione kwa mkono?
Basi siku ile tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda kuambia ya kwamba kumepambauka, majeshi tokeni twende kazi. Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire. Asanteni sana. Mungu awabariki.